Kutokana na tahadhari tunayopewa dhidi ya maambukizi ya coronavirus, kunawa mikono ni moja ya mbinu ya kujikinga na kuwakinga wengine kupata maambukizi ya coronavirus. Leo tunataka tujifunze njia sahihi kitaalamu jinsi ya kunawa mikono yako vizuri. Nakupa tahadhari tu kwa wale wenye makucha marefu. Kunawa mikono mpaka ukamaliza uhatari wote wa kuwa kwamba yaweza kuwa umebakiza virus au maambukizi katika mikono yako inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo jitahidi kwa wakati huu kupunguza hata urefu wa makucha yako ili unawaji mikono uwe na matunda 100%. Kwa wale mnaobandika makucha bandia, wakati huu ni kuweza kupumzika kidogo ili unawaji wa mikono uwe na matokeo makubwa. Tutajifunza hatua kwa hatua jinsi ya kunawa mikono. Hatua ya kwanza katika kunawa mikono kwa usahihi ni kufungua bomba lenye maji yanayotiririka. Unapofungua bomba la maji yanayotiririka, jitahidi sana usitumie mikono yako, kwa sababu tuna imani ya kwamba mikono yako tayari iko katika mazingira hatarishi, umeshika katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unapotaka kufungua bomba lako, tumia kiwiko chako kufungua bomba, halafu ndipo uanze hatua zinazofuata za unawaji mikono. Hatua inayofuata ambayo ni hatua ya pili ni kuloanisha mikono yako, na baada ya kuloanisha mikono yako ni kutoa sabuni kutoka kwenye kopo. Jitahidi unapotaka kutoa sabuni kutoka kwenye kopo lenye sabuni, jitahidi kubinya sabuni kwa kutumia kiwiko. Baada ya kubinya sabuni kwa kutumia kiwiko, basi utaendelea na zoezi linalofuata la unawaji mikono. Hatua ya tatu ni kusugua kiganja cha mkono wa kulia na kushoto. Unasugua hivi kutengeneza povu ili sabuni iweze kusambaa mkono mzima. Kwa hiyo hatua ya tatu ni kusugua kiganja cha mkono wa kulia na kiganja cha mkono wa kushoto. Hatua ya nne katika unawaji mikono ni kusugua huku sehemu ya juu ya mkono wako, yani wa kiganja, unasugua hivi, alafu pia unasugua na huku, unasugua hivi, alafu unasugua na huku. Sio, tunaelewana? Kama hivyo unavyoona katika picha hiyo inayopita, hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa unawe mikono sehemu ya juu na sehemu ya chini ya mkono wako. Hatua ya tano ni hatua ambayo unakutanisha viganja vyako hivi, halafu vidole vinaingia hivi. Hiyo ni hatua ya tano. Yote haya ni kuhakikisha kwamba hakuna maambukizi yoyote katika kiganja chako yanayobakia. Hatua ya sita ni kuosha vidole na makucha. Ndio maana nimekuambia kama una makucha marefu, hatua hii kwako itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo hakikisha una makucha ambayo yamekatwa ili kuweza kumaliza uhatari wote wa kwamba utabakiza maambukizi ya coronavirus. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kwamba unafanya hivi, yani huu mkono na huu mkono vinaingiliana hivi, alafu unasugua hivi. Hicho ndicho ambacho unatakiwa ukifanye. Ni hatua ya kuosha vidole na makucha. Hatua ya saba. Hatua ya saba katika kuosha mikono ni kuosha kidole kimoja baada ya kingine. Naanza kidole gumba na kuja hivi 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 mpaka unamaliza vidole vyote. Mpaka unamaliza vidole vyote. Unaosha kidole kimoja kimoja kama unavyoona jinsi ambavyo hapa Bwana Jackson anatuonyesha jinsi ya kunawa mikono. Hatua ya 8 ni hatua ambayo inahusisha kuosha kiganja sehemu ya katikati na makucha. Kwa hiyo utafanya hivi mkono wako, alafu unaosha sehemu hii ya kati. Kwa hiyo hapa utakuwa unaosha sehemu ya kati ya kiganja chako na vidole vyako. Hatua inayofuata ni kusuuza lile povu na mikono yako ambayo imejaa povu, baada ya kufuata hatua ya kwanza mpaka ile hatua ya mwisho ya kusugua kiganja na vidole. Kwa hiyo sasa osha povu lile kwa kutumia maji yanayotiririka. Hatua inayofuata ni hatua ya kukausha mikono. Chukua tishu zilizowekwa hapo unaponawia mikono, jikaushe vizuri kabisa. Baada ya kumaliza kukausha mikono yako, mikono yako sasa itakuwa salama. Sasa utaipeleka wapi ile tishu? Hapo pembeni kutakuwa na dustbin yenye mfuniko. Kwa hiyo kanyaga, alafu dumbukiza ile tishu ambayo umejifutia. Baada ya kufanya hivyo, chukua tishu nyingine, unaweza ukaitumia kufunga sinki lako, na utakuwa umemaliza kunawa mikono na mikono yako itakuwa salama kabisa, na utakuwa katika uhatari mdogo wa kupata maambukizi ya corona virus. Unapokuwa unafanya zoezi la kunawa mikono yako, zoezi hili linatakiwa lifanyike kwa umakini wa hali ya juu. Usiende haraka haraka tu ili umalize kunawa mikono. Unatakiwa angalau unawe mikono yako kwa muda wa dakika 2 mpaka 5. Kwa tunakushauri umakini wako wote uwe hapo katika zoezi la kunawa mikono. Na baada ya kunawa mikono kama hivi, haikupi fursa wewe kushikana mikono na watu wengine. Hii itakuzuia tu wewe kuweza kuambukizwa endapo labda mikono yako ilikuwa tayari imeshika katika mazingira hatarishi. Ulikuwa unapanda labda gorofani ukashika katika ile bomba la kupanda ngazi. Kwa hiyo kuna uhatari, labda unaweza ukajifuta kitu kwenye macho, unaweza ukajigusa sehemu yoyote ambayo itaingiza wale virusi katika mwili wako. Kwa hiyo haikupi fursa kushikana mikono na watu wengine. Bado endelea kuhakikisha kwamba unafuata kanuni na taratibu zingine zote za kujikinga na maambukizi ya corona virus.